Ni aje mtazamaji wa Bongo5 TV. Hii ni exclusive nyingine na Rich Mavoko, msanii wa Bongo Flava wa muda mrefu, anafanya vitu vingi sana. Na sasa hivi bana yupo kwenye fire sana na wa Moto, ngoma moja ambayo imetoka ndani video. Ameng'aa sana afu ana bebe fulani hivi anachora tattoo. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera ninaye Belege. Mavoko, mambo ni aje?
Kama kawa, my brother.
Kwanza hongera sana brother.
Asante sana bro.
Ya Moto umenyosha sana.
Nashukuru bro. Asante sana.
Okay. Kwanza nataka tuzungumzie kwanza hii project kwa sababu ni project fulani hivi ambayo imekuwa tofauti sana kwenye video, imekuwa na ubunifu mwingi sana. Kabla tujaenda kwenye audio, nataka tuambie kwenye video ilikuwaje session mpaka tukapata ile theme ile yenyewe.
Cha kwanza ilikuwa ni kwenye video mimi napendaga kwanza mawazo yangu niyaweke mezani, then nimsikize pia na director yeye pia anaona nini kwenye mimi ninavyo imagine, na management kwa umoja. Kwa hiyo lilianzia kwangu nilichokuwa nakitaka, kwa sababu kama unavyoelewa mimi napenda dancing. Kwa hiyo nikasema hii video inayofuata hii kwenye mini tape hii ya tatu ya Wamoto, mimi kidogo nataka ni dance, nioneshe, nifanye kitu mimi cha kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo langu kwanza, kapeleka kwa management, management wakaona it's okay. Director pia naye akaja na vitu vyake vya kuongezea ongezea. Kama unaona kuna vitu vingi mule ambavyo kidogo viko tofauti. Sawa.
Na kwa upande ile ya kuchora chora tattoo kidogo,
Yule ni Rich mwenyewe tu. Rich mwenyewe yule.
Na ulichora kweli?
Ah, sasa utaangalia vizuri sasa. Utaangalia vizuri pale Yasini.
Ulichora kweli?
Eh, utamwona pale mbona ni mchora tattoo mzuri kabisa.
Ha? Mpaka ulikuwa serious baba?
Ah, unachora tattoo unajua mimi ni mchora tattoo mzuri kaka.
Kwenye migongo ya watu.
Sio kwenye migongo, sehemu yoyote nachora.
Ile sehemu gani unachora?
Ni maeneo haya kwa hapa chini nafikiri maeneo haya.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini napenda sana tattoo by the way.
Eh, mimi napenda sana cha tattoo. Mimi mwenyewe tu napenda tattoo. Sio maana tattoo nyingi.
Yeah. Unazo ngapi mwili?
Tattoo tano.
Tano. Na zinaeleza story ya maisha yako ama?
Na nyingine tu is kama hii tribal tattoo, it's a strong man. Hii tribal, strong.
Yes. Yaani kwamba ni mtu wa miguvu yani.
Ah, mimi ni strong tu, sio kwa sababu ya nguvu tu.
Yaani nguvu.
Hata mind yangu tu iko strong.
We, ndio hivyo.
Yeah. Uvumilivu wangu wenyewe ni strong.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay. Turudi kwenye audio. Audio nayo imekuwa kali sana, imetulia, production tunaona. Na tunajua ni mwimbaji mzuri, mwandishi mzuri day one. Ilikuwaje kwenye audio mpaka tukaform kile kitu?
Audio amefanya Moko. Mocco Genius. Moko ni moja ya maproducer ambao ana umri mdogo sana alafu ana talent kubwa. Yaani mkono wake nauona kwenye maproducer wengi ambao maproducer wakubwa wengi ambao wamepita. Ana vitu vikubwa yani mkononi. Nilipelekwa kwa Moko na Chege. Chege alinipeleka kwa Moko kwa kuna nyimbo nafikiri nilikuwa nikamwandikie Feruz. Alikuwa anaimba ni miaka kama mitatu nyuma. Nilikuwa namwandikia Feruz pale. Nilipenda the way alivyokuwa yuko sharp. Muda mchache tu tumeweza kufanya kazi ya Feruz na kuisha, na mimi Feruz na Chege tukaimba hiyo ngoma kutoka. Baada ya hapo akaniambia, ah bro, tutafutane bwana. Naweza tukafanya kitu. Kweli nikamwambia haina noma, fresh tutafanya. Nikachukua namba yake nikaondoka. Yeye ananiambia tutafutane tufanye kitu, mimi kipindi nafanya naye kitu cha Feruz nikagundua mimi napenda watu ambao wako sharp. Ukiona producer anaweza ka make naye beat skeleton tu ile kama dakika 15 20 na ikawa na mzuka au kaingiza vocal na kitu kikawa kizuri, au kafanya naye kazi zaidi ya tatu na zote zikawa ziko na hype au na kitu kizuri, maana yake kwangu mimi ananifaa. Mimi napenda mtu sharp. Kama mimi ninavyokuwa hapa niko booth, mimi ni mtu sharp. Unajua nikipiga one take, hapa nipiga melody nimetoka hapa kufikiria haraka. Moko ni kati ya maproducer wa aina hiyo. Alinivutia. Kwa hata alivyoniambia nitakutafuta bro, mimi ndo nikaanza kumtafuta yeye. Yaani kwa kudi kakaa nikamcheki. Vipi Moko? Ah, wewe njoo. Poa, nikaenda na kweli nilikaribishwa tena na nani na Feruz Sinza pale. Kaenda kwa Moko, huwezi amini. Siku nimefika kwanza, fika kwa Moko nataka kufanya Wamoto, nilikuwa na njaa sana nakumbuka. Kuna rafiki mmoja tu Jimmy. Tukaenda kukaa nyuma sehemu fulani kule kwa kina Feruz tukakaa sana. Kuna mtu alikuwa anafanya naye kazi yeye, kakaa sana, mimi nikawa nafanya fanya vitu vyangu na kula nini, nimepumzika na mwanangu. Nimeenda nimeingia tu nikamwambia inabidi tufanye Bongo Flava kabisa.
Kabisa ile ya Rich yenyewe.
Yaani Bongo Flava ni ya wote, sio ya Rich.
Ya wote, lakini sasa Rich tumekuzoea sana kule.
Yeah, kwa nikamwambia inabidi tufanye
Umegonga migoma fulani hivi ya Kinyamwezi, lakini huku ndo umerudi kule.
Bongo Flava kidogo typical muziki wa nyumbani. Akaniambia sawa, hamna shida. Subiri nipige chords, nipige percussion nione how vile unaweza ukapita. Akagusa kodi mbili tatu, tukapata rekodi ya Wamoto, akapata skeleton kidogo ya beat na unaona kabisa yani hakutumia muda mrefu. Kiukweli Moko ana talent kubwa.
Ni vizuri tu mtu mwambie before hata hajaondoka duniani. Ana talent kubwa sana Moko, na namwombea Mungu tu azidi kumjalia umri mrefu ili watu waamini ninachokisema. Ana talent kubwa, kikubwa ni discipline na kujua tu anafanya kazi na watu wa aina gani.
Ngoma imetoka na ina siku kadhaa na mapokezi tumeona ni mazuri sana. Watu wamekupokeaje katika mtindo huu wa ile Bongo Flava, ile typical yenyewe hii?
Watu wanapenda. Always Bongo Flava ndo muziki wetu. Kwa hiyo everybody anapenda ile Bongo Flava, anajua ndo asili yetu. Tukifanyaga vitu vingine hatuna maana kwamba ndo tutakuwa tumeharibu. Ila kuswitch pia itatusaidia hata watu ambao walikuwa watuelewe wakatuelewa. Mi bro naaminigi muziki ni melody kwa sababu muziki hauna lugha. Mi kuna nyimbo nazisikiliza huko sijui zinakuwa na sijui Kispain, sijui Kituruki. Lakini napenda the way mtu anapita, yani kwenye masikio yako unasikia raha melody inavyohama kuingia hii kuingia hii. Kwa hiyo hiyo muziki mingine tunafanya sio kwamba eti tunakosea, hapana. Tunajaribu kuswitch Bongo Flava iende kwenye usasa, kuiupdate. Tukisema tubaki vile vile kama anavyofanya akina Mbidoge, akina Zedianto, sijui akina nani wa nyuma, maanake tutakuwa the same kwenye nafasi ile ile. Issue sio kukataa muziki wetu, ni kuuboresha, kuupdate, ndio ambacho tunajaribu kukifanya. Yeah.
Tukichana na Wa Moto, ngoma ambayo ni mpya hivi soon, lakini kulikuwa kuna ngoma ambayo Bad Boy ilitoka ukiwa na AY.
Sikujua kokote ya.
Kwa nini ilikuwa hivi?
Ni ngoma ambayo kiukweli Bad Boy kama unavyoona tumetoa, huu ni mwaka ambao kidogo ulikuwa na matatizo sana. Corona kwa sisi ambao tunafanya biashara, sio muziki tu, wote wanafanya biashara. Unaona corona kidogo imetuzingua, na hii ni duniani kote. Haya, sisi tukawa tena na uchaguzi. Unaona ukiwa na uchaguzi lazima kuna vitu kidogo vitulie, yani sijui umeelewa. Tuache kidogo mambo ya nchi pia yaendelee. Kwa hiyo mimi nilivyotoa Bad Boy nilitakiwa niondoke. Sikuondoka, lakini nilikuwa tayari nilikuwa niondoke, lakini sehemu ambayo nitakuwa mimi niende nafikiri kwa bado hajafungua mipaka. Sasa hivi itakuwa tayari. Kwa hiyo hatukupanga kabisa hapa nini? Hatukupanga kabisa interview za hapa. Kwa bidi kuna sehemu niende nikashoot huko, kuna watu nikafanya nao ngoma, lakini sikuenda pia, sikuweza kwenda hapa kupanga interview. Kwa hiyo tukawa hatuwezi kubadilika haraka haraka kusema bibi uende kwenye interview wakati tuna video ya Wamoto mkononi. Sidhani kama zimeenda hata miezi miwili tumeachia tena Wamoto, sio umeelewa? Tuna stock ya video ambazo tulikuwa tumalize mkononi. Afu tuendelee na vitu vingine. Kilichonifanya nisizunguke kwenye Bad Boy ni kwa sababu muda pia umekuwa mdogo kiukweli. Nitazunguka Bad Boy, nitazunguka Moto, nitazunguka nyimbo gani, nitazunguka nyimbo gani. Nitakuwa kila nyimbo nazunguka, sasa itakuwa kama PR tena nafanya tena kazi yani. Kwa hiyo ya.
Okay, lakini ngoma imeenda sana sana sana, yani bila hata nani ile.
Nashukuru Mungu.
Ile inamaanisha nini ile kwako? Kwa sababu unajua kuna kile kitu unaachia alafu watu wengine wanapiga kelele, lakini unaachia kitu kinaenda afu kinaenda yani.
Kwangu mimi inanipa nguvu, inanipa nguvu kuona kwamba Watanzania still bado wana nafasi ya, yani Watanzania bado still wanaona kabisa huyu dogo ana nafasi kubwa ya kufanya vitu vyake, ana kitu kikubwa, ana nafasi kubwa kufanya vitu vyake. Tumpush kwenye house situation ambayo atakuwepo, au tumpush kwenye chochote kile ambacho tunaona atapokuwepo yeye, kwa sababu tu ana talent. Kwa hiyo mimi inanipa nguvu na inanipa hope ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Nikwambie tu bro, vitu vangu hata kama vitakuwa vya chini chini, lakini naamini watu ambao wanapenda muziki wanavipenda. Yaani mimi siwezi kutangaza collab gani inakuja ya kwangu na mtu fulani mkubwa, lakini wewe ukisikia hiyo collab hutopenda hiyo, yaani hutopenda hao majina, yaani unaweza kama umependa majina mimi na huyo mtu tunaofanya ni makubwa, lakini mimi nataka kwanza upende kwanza muziki wangu mimi na huyo mtu tuliofanya. Isikuchanganye kwanza kwamba mimi nina collab labda na mtu kama maybe nifanye labda kama Fally Ipupa maybe, au maybe na collab labda tuseme na collab na Davido. Isikuchanganye jina kwanza. Mimi sipendi kuchanganya majina Rich Mavoko na mtu fulani. Mimi napenda muziki wetu kwanza ukuchanganye.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini sana muziki, naamini sana kwenye muziki sana sana. Yeah.
Kama unavyozungumza mipango yote ambayo umeizungumza hapa, kuna wakati baada ya kutoa hiyo Bad Boy na AY, baada ya kukaa kimya, unajua mjini kuna vitu vinazungumzwa, lakini mwenyewe Mavoko tunakujua day one, sio mtu wa kuongea, sio mtu wa interview sana. Watu wakawa wanasema Mavoko ana stress sana kutokana na situation. Ulikuwa unasikia haya na una lipi la kusema?
Stress ya ipi tena jamani? Ipi tena kaka?
Sio mimi.
Wao wanasema stress ipi sasa sijaelewa.
Yes, ulikuwa unazungumza hivyo.
I don't know, yani sijawahi kupia, sijawahi ku experience, yani sijawahi ku experience hicho kitu watu wanachokiongea. Yani wao wanachokisema mimi sijawahi kuwa na hicho kitu. Yani sijui, wewe ndio unaniambia. Na mimi pia naweza nikaa nasikia kwako pia ujue.
Okay, labda like hivyo, lakini watu walikuwa wanasema hivyo. Mimi nakupa labda hivyo, watu wanasema labda ndio maana mimi umenieleza hivyo, umeeleza kwenye interview kilichotokea na zile ratiba kubwa kuwa nyingi.
Ratiba zimekuwa kiukweli ratiba zimekuwa nyingi, na mimi ni mtu ambaye sipendagi kubishana sana na ukweli, kwa sababu hata watu wazima wanasema ukweli upe muda.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe kuja kusema mimi ni muuaji, kama nikiendelea kukubishia na wewe umesema hivyo, kwa tubishane.
Mpaka lini?
Mimi kupoteza muda sasa siwezi.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo hata wewe una stress bro.
Kabisa huwezi kosa.
Kwa sababu una watoto watatu wanatakiwa wale shule nini, si unaelewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu anakuambia wewe una stress ina ya vipi? Ya mziki?
That's what labda walikuwa wanamaanisha hivyo.
Ni ya mziki.
Walikuwa wanamaanisha hivyo.
Stress kubwa ya mziki mtu kukosa nyimbo nzuri. Msanii anapokuwa anaimba nyimbo mbaya, huyo ndo anatakiwa watu waamini ana stress. Yeah, mimi ndo najuaga hivyo. Stress ya mziki ni msanii kuimba nyimbo mbaya.
Kabisa kabisa.
So msanii ana nyimbo kalafu ambaye ana stress, labda itakuwa ya hela ambayo kila mtu anayo. Yeah.
Yeah, okay. Turudi kwenye lebo yako, Billionaire Kid, na sasa hivi tunaona bila shaka kazi zote zinafanyika chini ya record label yako na mambo yanakuja ama
Inafanyika kwenye Billionaire Kid wakishirikiana na PMM.
PMM.
Usiwasahau PMM kwa sababu ni partner wangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi tunashirikiana na wao kufanya Rich Mavoko awepo pale. Yeah.
Okay. Mipango ikoje sasa kwenye Billionaire Kid? Kwa sababu tumeona kuna hizi project mbili ambazo zinatoka, lakini Rich Mavoko kama unavyotuambia una project nyingi zinakuja.
Yeah.
Ya, bila shaka ni back to back sasa hivi na mambo yamefunguka, kuna ile ambayo umetuzungumzia, kuna issue za nje, kuna vitu vingi vinakuja. Tutegemee nini?
Mimi kikubwa, kwa sababu mimi nafanya mziki, watu wangu mara kwa mara najaribu kuambiaga kwamba yani siwezi kusema utegemee kuna kitu fulani kitakuja kikubwa, wakati mimi sijawahi kusemaga hivyo. Nitakuwa muongo. Sijui umeelewa? Niwaambie mipango yangu ya kwamba kuna kitu kitakuja kikubwa. Sijawahi kusema hivyo, nitakuwa muongo. Mimi kitu changu kikitoka wewe ndio utajua sasa Rich ametoa nyimbo na mtu fulani, kuna kitu kikubwa kinakuja. Maybe kuwe kuna show ambayo labda naiandaa kubwa na nini. Maybe kuwe kuna album naiandaa kubwa, nitasema kuna mwezi fulani naitoa. Sijui unanielewa. Kuhusu collab, kuhusu watu ambao nitashirikiana nao, watu watawaona. Hakuna muziki ni kitu cha wazi, unajua kama mpira. Mpira unajua huwezi kumtambia mwenzako tu kila siku, oh niwezi, niwezi. Siku utawaita mcheze, tutajua final nani mkali. Kwa hiyo ni the same tu na muziki. Kwa hiyo mimi najua kila kitu ambacho nimekifanya watu watakiona, kwa hiyo sinaga haraka. Ya, watu wategemee tu vitu vizuri.
Back to back.
Oh, back to back kama hii ambao wamepata mwaka huu, wanaitaka tena.
Mwaka hujafunga na wewe, si watu wanataka muziki.
Mwaka hujafunga kwa sababu mimi bado sijamaliza kwenye mini tape, inabidi kuna video bado ninazo mkononi. Hata kesho unaweza ukashangaa nimetoa video nyingine. Kwa hiyo inategemea mimi na hawa watu ambao nimeingia na mkataba, kwa sababu mini tape ina nyimbo 8. Kwa hiyo inabidi itoke video ya nyimbo 6 sijui 7. Alafu then tuhamie kwenye full tape ambayo ina nyimbo 16 na ina video kama 10. Na sasa hivi tuna shoot full tape. Na wewe hutaki kujua, sema tu kwa sababu wewe mbea.